Kizinga, tukija katika upande wa pili bwana, kuna tetesi inaonekana kama kiungo wenu bwana mshambuliaji Stephane Aziz Ki anaweza akarejea bwana.
Anarudi Ki Azizi Stefan. Anarudi Master Key, Master Anarudi, yuko njiani.
Njiani?
Yes, mpaka kufikia tarehe 10. Leo tuna tarehe bila shaka leo tuna tarehe 6. Tuna tarehe 6. Kwa hiyo kuna siku 4 hapa za kuandaa kufunga virago vyake akarudi nyumbani. Anarudi nyumbani Azizi. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana wa kigeni dhidi ya wana Yanga pamoja na Kiazizi Stefan. Mchezaji bora sana. Mchezaji wangu pendwa sana katika wachezaji wote. Mchezaji muhimu kuliko wachezaji wote. Mchezaji ambaye akikutana na Simba yeye mama yangu ana hasira.
Kuonekana kama upande fulani kabisa walifurahi vya Aziz Ki kuondoka.
Hey. Walifurahi wewe kusikia? Alhamdulillah. Mungu fundi.
Fundi.
Chuma kinarudi nyumbani. Tabu iko pale pale. Tunaomba msisajili. Kaeni hivyo hivyo na timu yenu. Hey.
Hapo Aziz Ki anarudi.
Anarudi. Sio mitano tena. Yaani hapo ongeza tena na huu msimu wa 6. Yaani sisi msimu wa 6 tutawaburuza tena. Tutawafanyaje?
Kuuza tena.
Tutawaburuza tena. Yaani kaeni mkijua kwamba huu msimu unaoanza tena huu. Viongozi wa Yanga sasa hivi wako jikoni wanatafuta wachezaji.
Aziz Ki kurudi kuna mauaji hapo.
Viongozi wa Yanga bwana nao hatari. Yaani pamoja na timu tuliyokuwa nayo, lakini bado wanatafuta vitu kutoka sehemu mbalimbali. Wanataka kuongeza tena. Hao wanawatakia mema kweli watu wa Simba?
Sasa kujazajazia.
Mimi nakwambia kuna mtu atatukimbia tena. Yaani ngao ya jamii itakuwa ngao ya udhalili. Na taarifa nilizozipata kutoka kwa hali, ngao ya jamii, ngao tukipangwa nao,
Ya jamii. Nao.
tukiwashona, Ali anaenda kutupa jagi lingine tena pale. Hata iwe usiku watalikuta jagi pale alikalitupa.
Jagi kama kawaida.
Na jagi litatupa kutokana na idadi ya magoli. Tukiwafunga magoli matatu, tegemea kuona majagi matatu yaliyopambwa na kamba.
Kweli.
Hata iwe saa 9 za usiku pale pale Msimbazi unatupia pa, wakija wanayakuta pale.
Hey. Kama mpania fulani.
Kiazizi Stefano.
Kwani nyinyi hamumchoki huko ni kumfunga mtani wenu? Amridhiki?
Na wakati ndo raha yetu. Wanapokuwa wanahangaika sisi tunafurahi. Kwani aliyewaambia kwamba wasifanye usajili nani? Hey. Tia hela, fanya usajili wa gharama. Wewe unachukua wachezaji ambao gharama yao ni ya chini sana. Alafu uje upambane na Yanga ambayo injinia akatoa hela kwa Pacome Zouzoua, mamilioni ya pesa.
Hawezi.
Eh? Yanga anatoa hela nyingi kwa Feitoto. Alafu wewe unataka kuja kupambana nayo? Msimu ujao bwana wewe. Mungu fanya msimu ujao ufike haraka. Nione pale katikati kinapochafuka.
Unatamani.
Dada deki. Zile pasi hizo, unakumbuka pasi aliyopiga Pacome Zouzoua kumpa Clement out pass. Pa, kofi lile pale.
Feitoto anapigaga sana vijana.
Ndio nilikuwa nakuja huko wewe na una haraka wewe.
Nini sasa?
Nilikuwa nakuja huko. Fei ndani ya uzi mweusi wa Dar es Salaam Young Africans alishawahi kupiga kofi moja hivi. Piga kofi afu anaangalia huko, kofi linaenda hilo.
Kuwa hiyo.
Piga hapa. Hiyo unajua alikuwa anampa Lomalisa ile. Akapiga uta moja afu akaya anaangalia zake huko.
Kama siitaki anachukua hiyo, nimekususia.
Kama Dinho bwana.
Nimekususia hiyo.
Yule mtoto anaiba vitu kutoka kwa Dinho. Feitoto.
Feitoto anakuja Yanga huyo.
Ashakuja.
Ashakuja.
Bado tu kuvaa jezi. Mimi nakwambia Feitoto anaenda kutambulishwa Zanzibar Amani. Ndio nakupa za chini hizo.
Feitoto?
Ataenda utambulisho wa Feitoto ndio utakuwa utambulisho wa mchezaji ghali kuliko wote Afrika. Yaani Feitoto utambulisho wake utakuwa ni bora zaidi kuliko wachezaji wote ambao wameshawahi kutambulishwa Afrika. Feitoto anaenda kutambulishwa na Ronaldinho Gaucho pale Amani Stadium.
Kwa tegemea Feitoto kwenda kutambulishwa na Ronaldinho Gaucho pale Zanzibar.
Pale Zanzibar pale. Feitoto anatambulishwa na Ronaldinho Gaucho. Dunia nzima itasema yes, itapiga saruti.
Na asilimia nyingi.
Mia kitu kimeshapendeza, kimeiva, kiko jikoni. Wewe tegemea ukisikia tu Dinho amedondoka pale Zanzibar,
Ujue chuma kinatambulishwa.
dunia inachafuka. Dinho mwenyewe mpaka kwenye ukurasa wake alishaahidi ataposti ule utambulisho. Kwa mara ya kwanza amestaafu, anaenda kumtambulisha kiungo fundi kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Feitoto anatambulishwa Zanzibar pale. Umati umejaa. Sisi wote tutakuwa tunatoka hapa tunakwenda pale Zanzibar. Uwanja wa Amani. Feitoto anatambulishwa pale, sisi tuko uwanjani. Dinho anamtambulisha. Kwanza anaanza kupiga zile pale control pale. Pap pap, wanagongeana kidogo, gongeana kidogo.
Mijoka nini?
Fei anampa, anaweka hapa, anakunywa maji kidogo.
Wana testi kwanza.
Wanatest mitambo afu bwana anaambia, Zanzibar Finance.
Vijana wanafaa kweli kwa Yanga wewe.
Yellow, green and yellow. Ah. Baradeki. Tabu iko pale pale.
Wewe pale.
Feitoto.
Mbona inatoa huruma basi?
Eh?
Mbona inatoa huruma?
Mimi sina huruma nao. Sina huruma nao. Wewe waache hivyo hivyo. Sina huruma nao.
Sasa Kizinga. Kwa kumalizia malizia sasa bwana. Kuna kitu kimetokea bwana pale Jangwani bwana, kusemekana pia kamera imeibiwa pale Jangwani.
Yaani kweli kuna uhalifu ulifanyika pale klabuni. Tunasikitika. Watu wa Yanga tumesikitika sana. Tukiwa katika sherehe zetu za paredi, alitokea kijana mmoja akaenda ndani mule akafanya uhalifu, akaiba kamera, na taarifa nilizozipata yule bwana ilikuwa lengo lake ni kwenda kuliiba kombe la NBC. Hey. Kwa hiyo baada ya kuona kombe la NBC pale halipo, akaona apite na kamera. Hey, kamera zile za wale makameramani wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini moja kwa moja na taarifa nilizozipata, yule mwizi wa kamera alitumwa na Makolo akaibe zile, akaibe akapita na lile kombe la NBC. Lakini baada ya kuona ulinzi ni mkali akapitia kamera. Shei, wewe ukusikia kama walikuwa na kikao juzi?
Nasikia.
Ulisikia walikuwa na ngoja, si ulisikia walikuwa na kikao juzi?
Najua. Najua.
Bosi anataka mapato na matumizi, ukusikia?
Ndio.
Wewe ni kameramani, si ndio? Zile picha walizopiga pale unajua walipigia simu gani? Walipigia nini? Sio wamepigia simu. Kikao cha viongozi wakatumia simu kupiga picha, si ndio? Sasa kamera zile zilikuwa zinafanya. Ndio watu walikuwa wamemtuma akachukue kamera, ukikosa kombe la NBC pita na kamera. Kwa mpaka sasa hivi tuna watu tumewatuma waende wakachunguze pale, kwa sababu walitumia simu kupiga picha kwenye vikao vyao. Kwa hiyo watu wameenda kufanya uchunguzi. Zile kamera ndani zina chata ya Yanga. Kwa hiyo wakikamata ile kamera, jengo linauzwa ile.
Sasa Kizinga.
Hey, naam.
Shukrani sana.
Namalizia jambo la mwisho.
Malizia la mwisho.
Jambo la mwisho ambalo naweza nikamalizia, wana Yanga wote na ujumbe wao. Kwanza tuna uzinduzi wa tawi letu la Yanga Makumbusho hapa, watoto wa injinia. Kwa yeyote yule ambaye anataka kujumuika na sisi, tawi hili litafunguliwa na mizinga itapigwa hapa. Sawa? Engineer Hersi atadondoka hapa. Vikombe vyote vitano vitakuwa hapa Makumbusho. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kuja kupiga picha na vikombe, wewe ambaye unatamani kuja kuonana na Engineer Hersi hapa, tutafute sisi. Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sisi hapa.
Yao.
Njoo, unataka kujoin na sisi, unataka kuungana na tawi letu la Yanga Makumbusho. Stendi namba hizo hapo. 0656 200